Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema vikosi vya Israel vitasalia katika eneo la Bafa ndani ya ardhi mpya iliyotekwa kutoka Syria hadi makubaliano na Damascus yatakapofikiwa na yanayohakikisha usalama wa Israel. Akiandamana na waziri wa ulinzi Israel Katz, mkuu wa majeshi ya IDF Luteni Jenerali Herzi Halevi na maafisa wengine wa juu wa kijeshi, Netanyahu alitembelea kilele cha mlima wa kimkakati nchini Syria Jumanne, kaskazini mwa milima ya Golani inayokaliwa na Israel. Israel ilituma vikosi kudhibiti eneo hilo kufuatia machafuko yaliyotokea baada ya kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad mapema mwezi huu. "Niko hapa kwenye kilele cha mlima Hermon na makamanda wakuu kutathmini hali na kuamua mpangilio bora unaohakikisha usalama wetu," Netanyahu alisema katika hotuba ya video aliyoiweka kwenye akaunti yake ya X kwa lugha mbalimbali. Akiwa juu ya kilele cha juu zaidi katika eneo hilo, kiongozi huyo wa Israel alikumbuka historia yake akisema, "Nilikuwa hapa miaka 53 iliyopita kama mwanajeshi. Mahali hapa hapajabadilika, lakini umuhimu wake kwa usalama wetu umeongezeka sana." Katz alisisitiza umuhimu wa kimkakati wa mlima Hermon, akibainisha kuwa unatoa uwezo muhimu wa ufuatiliaji wa shughuli za Hezbollah katika bonde la Bekaa nchini Lebanon. Milima ya Golani ambayo awali ilikuwa sehemu ya mkoa wa Quneitra nchini Syria ilitekwa na Israel wakati wa vita vya siku 6 vya mwaka 1967 na ikaunganishwa kiholela mwaka 1981. Madai ya Israel juu ya eneo hilo yanakataliwa na jumuiya ya kimataifa isipokuwa Marekani ambayo ilitambua rasmi mamlaka ya Israel katika milima ya Golani mwaka 2019 chini ya Rais Donald Trump. Umoja wa Mataifa na mataifa kadhaa ya Kiarabu wamekemea hatua ya Israel kuvamia zaidi ardhi ya Syria, huku msemaji wa Umoja wa Mataifa akisema kuwa uvamizi unabaki kuwa uvamizi bila kujali muda wake. Urusi pia imeelezea wasiwasi wake kuhusu hatua za Israel. Naibu waziri wa mambo ya nje Sergei Ryabkov alionya Jumatatu hii dhidi ya vichwa moto huko Israel vinavyochanganyikiwa na fursa zinazotokana na mgogoro wa Syria. Alisisitiza kuwa unyakuaji wa milima ya Golani haukubaliki kabisa na alihimiza Israel kutekeleza kikamilifu makubaliano ya mwaka 1974 ya kujiondoa. Kuanguka kwa serikali ya Assad kumetengeneza ombwe la madaraka nchini Syria, huku kundi la waasi la Hayat Tahrir al-Sham HTS likidhibiti maeneo mengi. Viongozi wa HTS wamekosoa uwepo wa kijeshi wa Israel ulioongezeka, lakini wamesema hawana nia ya kuanzisha mzozo na Israel. Mkuu wa majeshi ya Israel alibainisha awali kuwa Israel haiingilii kinachoendelea Syria na haina nia ya kuisimamia Syria. Hata hivyo, alisisitiza kuwa baada ya jeshi la Syria kuanguka, Israel ililazimika kuhakikisha kuwa vikundi vya kigaidi hatari havisogei karibu na mpaka wa Israel.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.